Ile bab kubwa ya Homeboy the Family ndo hii hapa sasa kwa mara nyingine tena. Tumerejea katika kitu hichi hapa, katika kivumbi chenyewe, katika dude la maana sana, picha unaita Kalp Yarası. Karibu sana, twende pamoja zaidi kama kawaida. Nakukaribisha tena twende sanjari, lakini pia nikizidi kukukumbusha kama bado hujajiunga na huduma safi za Homeboy the Family, basi jiunge mapema zaidi kupata zile kali za wiki, ufurahi na uenjoy pia. Tunakupenda, tunakujali na ndio maana kila siku tumekuwa tukikukumbusha pia. Tunakukaribisha kwa ajili ya matangazo. Kama unataka kutangaza biashara yako popote pale ulipo, uwe ndani na nje ya Tanzania, pia tunakukaribisha kupitia 0765060888 ndio namba za simu kwa huduma safi za matangazo. Karibu sana, twende pamoja zaidi katika ngoma hii hapa sasa mzee. Wanaita Kalp Yarası. Upo na Mr. Burudani, tunafungua kurasa wiki hii tukiwa katika vibe la kutosha. Tupo bora zaidi ya jana, mambo yanazidi kuwa barabara zaidi. Karibu sana mzee, twende pamoja. Mambo yanazidi kuwa safi, burudani inazidi kubamba. Karibu sana tena na tena katika burudani ya aina yake. Ile picha yako pendwa kabisa wanaita Kalp Yarası ama jeraha la moyo. Tulipoishia wiki iliyopita ndipo tunapokwenda kuanza zaidi. Kwa karibu sana, twende sanjari katika episode safi hii hapa sasa mzee. Wanaita Kalp Yarası, jeraha la moyo. Tunasonga, tunakwenda sambamba zaidi. Right, basi tuanzie hapa wiki hii katika picha wanaita Kalp Yarası. Baada ya kuweza kutoka pale hospitalini, bibie Aisha pamoja na mzee mzima bwana Firat walikuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa binti.
Başka.
Nyumba imeungua. Lakini pia kitu kikubwa ambacho binti kimemuumiza moyo zaidi ni picha ambayo alikuwa amepiga na marehemu mama yake. Picha nayo imeungua. Binti alikuwa amekaa na itazama picha ile asipate majibu.
Çok yoruldum.
Anasema nimechoka.
Korkmaktan, ürkmekten,
Nimepitia katika kipindi kigumu, lakini pia kitu ambacho kilikuwa kinanipa moyo na kunirejesha katika hali ya kawaida, picha ya mama yangu nikiwa naye, nayo imeungua.
koruma yoruldum.
Nani wa kunitia tena moyo? Nani wa kunifariji? Jamaa alimshika akamvuta namna hii, akamwambia tafadhali, don't cry, usilie, nipo kwa ajili yako, usiogope.
Tamam.
Jamaa alimvuta bibie, anaambia tulia tafadhali, tulia, usilie.
Ayşe,
Aisha,
izninle ben bir bebeğebilir miyim?
naomba tafadhali usifikiri labda hakuna mtu yeyote wa kukutia moyo tena. Mimi nipo.
O da şu an anne.
Chochote unachojisikia kunieleza nieleze, na mimi nitakushauri vizuri, nitakusaidia pia kwa gharama yoyote ile. I'm ready, nipo tayari kwa kiasi chochote. Umenisikia Aisha? Binti analia tu. Anambia mimi ni baba yako, lakini pia mimi nitasimama kama mama yako.
Rica ederim.
Kwa hiyo chochote ambacho najisikia
Ben anneni hayal zaman
mimi nitakusaidia. Usikate tamaa wala usivunjike moyo.
o zaman tamam.
Nipo kwa ajili yako tafadhali.
Ondan önce hep
Usikate tamaa kabisa. Umenielewa?
eksiktim.
Sitamani kuona ukilia tena.
Sonra seni hayal ettim.
Sitamani kukuona ukikosa furaha tena kwa mara nyingine.
Keşke
Natamani muda mwingi nikuone ukiwa katika tabasamu, katika furaha, na pia ukiwa na tabasamu kede kede katika moyo, kwenye moyo wako na usoni mwako pia.
bunun gibi değişik beraber çok mutlu mesut.
Naamini kuanzia sasa utaelewa ni nini ninachokimaanisha, na utaelewa ni kipi ambacho natamani uwe nacho.
Sen geliyorsun. İşte. Diyor ki diyor.
Natamani uwe na nguvu, natamani uwe na furaha, kwa sababu siku zote furaha ndo msingi mzuri kabisa wa maisha mabora kwa kila mtu.
Ben de bir karar
Nipo tayari kwa lolote liwalo na liwe.
verdim.
Nitakuahidi sitorudi nyuma.
Ne yaşayalım.
Nitakusaidia kwa kila hali, kwa namna yoyote ile.
Dünyanın bir
Usikate tamaa kwa sababu baba yako hayupo.
yalnız bırak.
Usikate tamaa kwa sababu mama yako hayupo.
Seveceğim.
Nipo mimi ninayekupenda daima, nitakaye kuonyesha upendo daima.
Sana zahmet anne misin çok sevdiğimi, ne sizi ne
Shida, matatizo, mambo yote nieleze mimi. I'm ready. Nipo tayari kuplay part kubwa sana kwenye maisha yako.
biraz değişiktir bilmezsin.
Usifanye kumkumbuka mama na mwisho wa siku kukumbuka baadhi ya mambo yaliyopita ukajikuta unazidi kuteseka zaidi.
Hı?
Umenisikia?
Kıyma artık kendine, tamam mı?
Naomba tafadhali usijikane, usilie kwa kupoteza tumaini.
Ağlama.
Umenisikia? Usilie tena. Usilie.
Hadi sil şu güzel göz.
Hem, tafadhali futa machozi yako.
Karibu. Akamvuta tena kwa mara nyingine. Jamaa anajua mapenzi hakika. Anajua kumpetipeti mtoto wa kike si mchezo. Basi ndio hivyo. Wakati huo sasa kwa mzee bibie wanamuita Hande. Yupo zake katika upande wa pili, anahaha huku na kule. Anahaha kweli kweli, lakini kwa mbali kabisa kuna gari inaonekana inakuja sehemu alipo bibie wanamuita Hande. Ehe. Gari imefika pale ikasimama. Bibie anaitazama gari kwa makini kweli kweli. Sasa anashuka mwanamke wa kazi. Bibie wanamuita Azade. Ehehe.
Azade anne.
Azade kampiga kibao.
Kimse beni evlat...
Ambia upuzi gani unataka kufanya? Eh?
Senin bir şeytan.
Unataka kumuua binti wa watu kwa kosa gani?
Gözümden sakın Ferit'imi.
Eh? Ferit wangu tayari ameshakwisha kubebea ujauzito na ule binti. Kaa mbali na ule binti.
Gibisin.
Nisije nikakuwekea sumu nikakuulia mbali. Umenisikia?
Dün sustum.
Yaani naomba tafadhali kile ulichokifanya jana kibaki kuwa kama siri. Lakini kama utanitibua kwa lolote, nitamwaga sumu yote.
Eğer torunum
Na nakuhakikishia nitakumaliza.
saydı, yemin ederim seni...
Sikiliza. Aisha amembeba mjukuu wangu katika tumbo lake.
Yalancılar
Chochote utakachomfanyia kwa sasa utakuwa unapambana na mimi. Umenisikia?
atmayacaksın.
Hilo ndio jambo ambalo nataka nikupe taarifa yake. Taarifa yangu ndio hiyo nimekuletea. Aisha kabeba kiumbe changu, amebeba mjukuu wangu katika tumbo lake. Kwa kileta za kuleta unapambana na mimi. Alafu mama akasepa. Ehe, bibi Hande ndo anazidi kudatishwa. Machozi alikuwa anamlengalenga ndugu yangu. Leo hata yule mama mkwe ambaye alikuwa anategemea labda angelimtetea na kumpa nafasi ya kuwa karibu zaidi na mwanaume ampendaye, leo tena naye kamgeuka. Huwezi amini mzee. Kamgeuka wazi wazi. Nje nje. Alright. Sasa mama yupo kwenye gari anapigiwa simu.
Efendim oğlum?
Ndio mwanangu.
Tamam.
Basi hamna shida.
Tamam, nasıl istersen.
Hamna shida, jinsi unavyopenda ndivyo hivyo utakavyofanya.
İçin her şeyi yaparım oğlum.
Usijali mwanangu. Wewe fanya chochote unajisikia kufanya.
Akşama bekliyorum.
Na kusubiri jioni utakuja nyumbani. Mama alikuwa akizungumza na mwanae. Nafikiri kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kukifanya, kwa hiyo mama yake akawa anampa uhuru wa kufanya kwa moyo wake na kwa jinsi anavyojisikia pia. Na jioni pia wataonana. Sasa tuje katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Yaman. Yaman karejea nyumbani, kamkuta mkewe huyo hapa. Bibie Betul. Jamaa amekuja ana mawazo kweli kweli.
Yaman.
Yaman,
İyi misin? Bir şey mi oldu?
uko sawa kweli? Mbona kama vile una stress?
Azade Hanım beni
Anasema Bi Azade amenifukuza.
çok başım ağrıyor.
Nina maumivu mengi sana kwenye moyo wangu, lakini pia nina mawazo mengi kichwani mwangu. Amenitimua kazi pale.
Küçüğümü öğrenmiş de.
Sijui hata nifanye nini, lakini yote ni kwa sababu ya Hande. Baada ya kupata taarifa kwamba mimi niliwahi kudate na Hande, mtu ambaye alikuwa na date na mtoto wake.
Peki.
Kwa hiyo amenifanyia unyambis. Kanifanyia unyambis.
Ne konuşacağım ya? Bir şey konuşacağım.
Niongee nini mimi? Sina chochote cha kuzungumza kwa sababu maamuzi ndio aliyoamua mwenyewe.
Bitti. Kes.
Sina chochote. Nasubiri ankara yangu ya mwisho, mshahara wangu wa mwisho, nijue nini kinachofuata. Bibi Betuli alimshika kaanza kumchua namna hii. Anambia usiwe na stress sana mume wangu. Ni mapito tu.
Teki ayaklarımla kazı.
Anasema nafasi yangu kwenye kampuni ilikuja ghafla.
Ferit.
Nikapambana kukisimamisha kampuni. Lakini leo naonekana sina thamani. Sina thamani kwenye kampuni. Binti alimshika. Jamaa akamgeukia.
Beni kim?
Akamwambia angalia, usijali.
Gönderme.
Mume wako mimi ni fighter, ni mpambanaji. Nitakwenda kuanza kupambana kwa njia nyingine. Nitahakikisha na kupambania.
Yaman.
Akamwambia Yaman,
Benden gizlediğin bir şey yok değil mi?
lakini kuna kitu kama vile unanificha.
Bak ben senin karınım.
Hem, niambie, mimi ni mkeo.
Bir tane
Usinifiche chochote. Ni kipi kinachoendelea kwenye maisha yako?
biz bu kadar uzak mıyız?
Jambo gani ambalo linaendelea kwenye maisha yako? Usinifiche.
Betül Allah aşkına olur mu ya?
Akamwambia Betul, mimi nipo na wewe hapa, nakupenda na ndio sababu nipo na wewe.
Şu an bana kendini gerçek
Yaman hana shida yoyote.
her şey.
Yaman siku zote atakuwa karibu na wewe, na kama atakuwa na tatizo basi hataona aibu kukueleza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Wakati upo pale, mara ghafla simu naita. Kicheki ni bibi Hande ndo anapiga simu. Ehe. Sasa hapo ndo kibarua. Simu ya Hande inaita. Akamwambia pokea.
Yaman aç.
Jamani pokea. Jamaa akapokea simu.
Söyle Hande.
Niambie Hande.
Sana dün gece sesli mesaj
Anasema jana kwako usiku nilituma ujumbe wa sauti, vipi?
ve
Uliuona lakini umeuona na hujanijibu pia.
Aynen söyleyecek bir şey bulamadım.
ben
Anasema sikuweza kuusikiliza.
Kurduğun cümleye virgüller koyup
Lakini pia nilishakwambia naomba usinitumie tumie message kwa sababu unajua kabisa mke wangu huwa hapendi.
Zümrüt Varoğlu ve
Naomba tafadhali usinitumie tumie tena hizo message. Akamwambia, kwa hiyo ndo unavyosema hivyo leo, sio?
Buranda. Peki biz bu hikayenin neresinde?
Umesahau sehemu tulipotoka mimi na wewe?
Ben neresinde?
Umesahau ni wapi tunapokwenda? Eh? Eti umesahau mapenzi uliokuwa nayo kwangu? Sikiliza, kwa sasa nipo na mke wangu.
Sayfa.
Açıyorum.
Niache.
Açacağım.
Nikuache. Nahitaji appointment na wewe.
Ben düştüm ya.
Nahitaji nipate muda wa kuzungumza na wewe. Tafadhali.
Yine çıkarım.
Naamini utanipa muda.
Her şey güzel olacak.
Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa pindi tutakapopata muda wa kukutana pamoja zaidi mimi na wewe.
Olabilir mi?
Hicho ndio kitu pekee ambacho nahitaji. Najua unamwogopa Betul, unamheshimu, lakini natamani nipate muda na wewe, niweze kukaa chini nizungumze na wewe japo kwa muda mfupi. Sasa ndo hivyo. Bibie kashabwagwa kule na mama kashamthibitishia, sasa natafuta ahueni kwa mzee mzima bwana Yaman.
Şimdi
Sasa turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Firat. Amemleta bibie moja kwa moja mpaka kwenye banda lake la mifugo.
kim?
Anaambia bwana, huwezi amini, Tufani amejifungua bwana. Katoto oh jamani kazuri. Tufani yule farasi wake amejifungua.
Çok güzel maşallah.
Anasema katoto kazuri kweli kweli. Kazuri si mchezo.
Daha bebek.
Umeona eh?
Hafta falan olmuştu vallahi.
Wiki mbili tu zimepita sasa hivi. Katoto ndo kapo hivi.
Bugün bir fırtınaya uğradım.
Nimefurahi sana Tufani
Evladım bir özlemişim uzun zamanla.
alivyotuletea mtoto. Nafikiri huyu mtoto atakuwa ni special kwa ajili yako.
Anlattım.
Umenielewa eh?
Bebeğimizi söyledim.
Hii nakupa zawadi yako.
Alınır.
Kwa sababu na wewe unakwenda kuniletea mtoto, basi na mimi nakupa kafarasi yako katoto ambacho katakuwa sambamba na mtoto wako. Umenisikia?
Ki bu bizim bebeğimizin
Hii ni zawadi special nakupatia.
kısmeti.
Naamini itakukosha moyo wako, itakufanya ufurahi.
Nasıl bana hayat nasıl yoldaş olduysa burada
Kwa sababu siku zote inakuwa hivyo. Nafikiri ni zawadi pia kutoka kwa Dhoruba.
İnşallah.
Nasema inshallah. Inshallah.
Nasıl masum?
Oh jamani, katoto kazuri kweli kweli, kana nyonya.
çok masum.
Anasema ndo hivyo. Kazuri karembo. Alright.
Bebeğimiz de bizim masum.
Anasema na sisi pia muda si mrefu tunakwenda kupata mtoto wetu.
Benim masumiyet.
Mtoto ambaye atalelewa katika maadili mazuri, upendo wa hali ya juu na katika malezi mazuri zaidi kama baba na mama wa mtoto huyu.
Çok
Naamini tutashirikiana pamoja zaidi kuhakikisha mtoto huyu anakwenda kuwa safi. Bila shaka.
sana söz veriyorum.
Anambia na kuahidi tutafungua ukurasa mpya wa maisha.
Sen
Maisha yetu yatakuwa ni mabadiliko makubwa, lakini pia
sen ol.
Sana tutun.
naamini kila kitu kinakwenda kuwa safi.
Ama korkuyorum Ferit.
Anambia Ferit, kuna kitu kimoja nataka nikwambie, mimi naogopa.
Yaşa.
Sitamani nikukera. Kwambia sikiliza. Wewe ni mama mtoto wangu wa sasa. Umebeba kiumbe changu tumboni mwako. Nahitaji kuwa karibu na wewe.
Lazım düğümleniyor.
Ili kuwa karibu na wewe nahitaji nikuoe tena kwa mara nyingine, kwa sababu nakupenda sana, nakupenda sana Aisha.
O yüzden kork.
Naomba tafadhali usiogope kunipa nafasi nyingine. Nahitaji unipe nafasi nyingine tafadhali.
O kadar çok seviyorum ki Ferit.
Anasema Ferit,
Seni bu kadar severken.
hata mimi nilikuwa nakupenda sana, lakini sasa baadhi ya mambo yamesababisha mimi na wewe kukaa mbali. Akamwambia hapana, hayo mambo yaliyosababisha sasa yatupasa tuyafute na tutengeneze mengine mapya, turejeshe upendo wetu, ili basi mtoto wetu atakapozaliwa basi atukute katika mapenzi ya baba na mama, afurahie maisha yetu, afurahie maisha yake pia.
Sevgilim gelecek benim bebeğimin dans eden hep böyle
Natamani urejee tena katika himaya yangu, tafadhali sema neno. Binti anatabasamu tu, anatabasamu tu moyoni, anasema yani da, anasema natamani huyu farasi tumpe jina moja, tumuite Kismet,
Kısmet olsun mu?
kısmet.
yani bahati.
Kısmet sancak.
Kismet Sanjak Zade, wanamuita Kismet. Kwa hiyo farasi huyu binti alimpa jina la Kismet, yani bahati. Bahati Sanjak Zade.
Kısmet.
Kismet.
Bak annesine göre
Kismet hapo safi, hilo jina safi. Tufan Kismet Tufan inakwenda noga.
Gidip sevgili.
Kameita jina hilo, jina ambalo ni zuri kabisa, tena jina la bahati. E bwana, sijui inakuaje, sijui inakuaje, sijui inakwenda vipi. Hiyo ni picha safi kabisa, wanaita Yaras kutoka Homeboy the Family. Karibu sana, tuende pamoja zaidi katika episodi inayofuata. Lakini pia nikukumbushe huduma safi za Homeboy the Family ni kila siku ya Jumatatu mapema sana pale Kariakoo. Somali Move Worldwide unapata huduma zile kali za wiki, mambo yanazidi kuwa safi na burudani na kuwa bomba zaidi na zaidi. Karibu sana mzee, tuende pamoja zaidi katika kitu hichi hapa wanakiita Kalp Yarası. Hiyo ni episode safi ya wiki hii tunafungua nayo hivyo. Tukutane katika episode inayofuata katika kitu safi kabisa hichi wanakiita Kalp Yarası. Asante na karibu pia, twende kambamba katika episode inayofuata tukafahamu nini kinakwenda kujiri zaidi. Asante, twende pamoja zaidi.